Ndugu wananchi, niko mbele yenu kuhakikishia namna serikali inavyofanya kazi ya kuwatumikia na kuwahudumia kwenye maeneo yenu. Bado muendelee kuiamini serikali, tuendelee kumwamini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu zile changamoto nyingi tunaendelea kuzikava kuweza kuzitolea huduma zake ili ziwafikie popote mlipo. Na mimi nataka niongeze kuwaeleza na kuhakikishia mpango wa serikali wa kusambaza maji mpaka vijijini ambao rais wetu Dr. Samia ameanzisha kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, yenye maana ya kumwezesha mama kwenda kuchota maji umbali mfupi kwa kuwawekea bomba, na kazi hiyo inaendelea vizuri. Kwanza ameunda chombo kinaitwa RUWASA, ndio kinasimamia kazi hiyo. Wanapita vijijini, pita kupima wapi tunaweza kupata vyanzo vya maji. Lakini sasa hivi tumepanua wigo, tumekuja na teknolojia ya kutumia maji ya kwenye ziwa na kwenye mito. Muleba tunaanza na mradi mmoja mkubwa wa kuchukua maji ziwani kuyaleta huku kwa makazi ya watu wa thamani ya bilioni 42. Na kwa kuanzia kupima na kutambua eneo gani la kupata chanzo, tuweze kujenga tenki kubwa, alafu ndio lishushe kwenye vijiji tunavyovihitaji. Tayari serikali imeleta milioni 800 kwa ajili ya kazi hiyo ya kutafuta maeneo ya kuanza kazi hiyo ya kukusanya maji kwenye ziwa, yasafishwe, yatibiwe ili yasambazwe kwenda vijijini yakiwa salama na safi. Kazi hiyo inaendelea. Tumeshafanya kutoka kule Tarime, tumeshuka mpaka Musoma Vijijini, tumeanza sasa mradi pale Bunda, tuna mradi huko Busega kupeleka Bariadi, tuna mradi Magu, na huku tumekuja mpaka Geita. Tunachukua maji ziwani tunapeleka kwa wananchi. Na sasa mradi huu ambao utanufaisha vijiji vingi, na baadaye watatuambia baada ya survey tutakuwa na vijiji vingapi kwenye eneo hili ili tuweze kupeleka maji. Tukiwa tunaendelea hiyo kazi ya kuleta maji inaendelea, na mradi wa bilioni 202 ule unaenda kwenye kata za Kikuku, Buleza, Kagoma, Muleba, Magata na Gwansele. Hizi kata zinanufaika na hizo bilioni 42. Tunaposema kata, maana yake na vijiji vyake vyote. Tuna sera moja inatuhakikishia vijiji vyote, kwa sababu tukilaza bomba kubwa la maji kutoka ziwani tunalipeleka kama chumo linavuka barabara, vijiji vyote vilivyo kilomita 15 kulia mwa bomba, kushoto mwa bomba, wananufaika na maji hayo. Tukishaweka mabomba mawili hapa, hili 15 15, hili 15 15, hatujamaliza Muleba, hatujamaliza Muleba. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kampeni ya kumtoa ndoo mama kichwani oye! Huku wilaya hii mwezi Februari tumeleta bilioni 5. Mheshimiwa Kikoyo na Mheshimiwa Rweikiza, Mheshimiwa Mwijage walipoomba sasa vijiji viboreshwe, Mheshimiwa Rais Dr. Samia akaruhusu bilioni 5.73 kuleta wilaya hii, na tayari zimekuja kwa RUWASA toka mwezi wa pili kwa ajili ya kupeleka miradi Balamula milioni 681, Rukuge milioni 600, Ilemela milioni 599, Katare bilioni 2 milioni 906, Kiamiruno huko milioni 3.2. Huko ipo kwenye mradi ule wa Ziwa Victoria, lakini pia wamenufaika kwa shilingi milioni 650 kwa ajili ya kupeleka maji Kikuku na Kagoma. Tunashindaje kumshukuru Dr. Samia? NIDA, nataka niwaambie kwa utulivu kabisa, NIDA ni usalama wa nchi. NIDA ni usalama wa taifa letu. Kile kitambulisho kinachotolewa na NIDA ni kitambulisho anachopewa Mtanzania tu. Naweka hiyo neno la mwisho tu.
Kitambulisho kile kina faida nyingi. Nataka niwaambie, tatizo lililoko Kagera haliko Kagera tu, hata Kigoma nilikokuwa juzi, Kasulu, Uvinza, haya maeneo haya yanayopakana na nchi jirani ambayo watu tunaingiliana, na kwa sababu ile ya kuwa East Africa watu wanakwenda na kurudi, lazima tuwe makini sana katika kutoa kitambulisho cha NIDA. Na wengine wanafikiri kujua Kiswahili ndio Tanzania. Hapana. Sasa kitambulisho cha NIDA ni cha Watanzania na ni usalama wa nchi, na nataka niwaambie Watanzania kwenye hili lazima kila mmoja uzalendo uwe mbele. Lazima tuhakikishe taifa letu linabaki salama, na lazima tutambuane kupitia kitambulisho, na kwa hiyo utoaji wake unahitaji umakini. Tunajua kuna kuchelewa, lakini nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tumezungumza, wameshauri serikali tulete basi watumishi wengi wa uhamiaji wakae hapa, na wao wengi watembee pamoja na watu wa NIDA, wafanye uchunguzi kwa haraka haraka, yule Mtanzania apate kitambulisho chake. Kila Mtanzania atapata kitambulisho cha NIDA.